Siku nyingine tena tunakutana katika channel yetu nzuri na pendwa ya MJ Media. Tafadhali na kuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujifunza mambo mbalimbali. Na wakati huu basi tunaendelea na simulizi yetu inayomhusu ndugu yetu na rafiki anayeitwa Musa ambaye ni mkazi wa jijini Mbeya, maeneo ya Iyunga. Nakumbuka sehemu yetu ya tatu tuliishia pale ambapo Musa amekutana na vitimbwi katika nyumba ile anayoishi kwa rafiki yake ambaye ni bosi wake. Anaanza kuwaza na kufikiria akisema kwamba atoroke arudi nyumbani kwao, kwani maisha ni magumu sana, kwa sababu ameanza kuona mambo ambayo ni ya ajabu, lakini anatamani kupata kazi, anatamani kuwa na maisha mazuri. Je, nikakuuliza swali, unahisi Musa ataondoka ama itakuwaje? Basi Musa anatuambia hapa sehemu ya 4. Siku ile nikaendelea kufanya kazi za hapa na pale katika kibanda kile cha bosi wangu, na kazi hiyo ilikuwa ni nzuri sana kwa jioni hiyo. Ilipofika jioni, mauzo yalikuwa ni mazuri sana, nami nilifurahia kazi hiyo. Na kisha majira ya saa 1 bosi akafika pale na kuniambia, Musa, oh, pole na kazi na hongera. Asante, pole mwenyewe. Nashukuru. Basi huu ni wakati wa kuelekea nyumbani, kwa hiyo funga funga, mimi niko hapa nimetulia, ukimaliza basi utakuja uniambie ili tuweze kuondoka nyumbani. Sawa, hakuna shida. Asijue kwamba usiku huo nimepanga niweze kuondoka. Nikiwa na furaha sana na sikutaka nimuoneshe kwamba niko na huzuni. Nikaingiza vitu ndani ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuingizwa ndani, na kisha nikafunga mlango wa ndani na nikafunga mlango wa nje pia. Na nikamwendea na hela zangu nikiwa nimeweka katika kifungashio fulani hivi kizuri sana. Kaambia rafiki yangu, boss, tayari nimemaliza, twaweza kuondoka. Akasema, oh, sawa Musa, usijali, ingia katika gari. Naye kisha kaingia katika gari na kisha kuelekea nyumbani. Tulipiga stori za hapa na pale njiani, akawa anaendelea kuniambia namna yeye alivyofanikiwa, lakini pia namna alivyokuwa akizalaulika katika maeneo yale ambayo alikuwa akiishi, na sasa hivi anaheshimika, na kusema kuwa Musa, sehemu yoyote ili uweze kuheshimika lazima uwe na pesa. Pesa ni sabuni ya roho, lakini pesa ndo kila kitu. Kama huna pesa, aisee, utazalauliwa sana. Yaani mimi hapa kila sehemu ninakopita nafahamika kwa sababu nina kila kitu nachotaka. Nakula navyotaka, naishi navyotaka, nikienda nyumbani nabeba kila kitu, lakini pia nimemnunulia mama yangu gari, nimemnunulia baba yangu gari, hata kaka zangu wengine nimemnunulia gari. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimepambana. Kwa mara ya kwanza nikamsikia rafiki yangu ametumia neno Mungu. Hey, wacha nikaanza kubadilisha mtazamo kimoyoni moyoni. Nikasema, he, hadi rafiki yangu anatamka maneno ya Mungu, basi hata mimi hapa siondoki. Nitapambana kwa kutumia neno hilo hilo la Mungu. Safari yetu haikuwa ndefu sana, kisha tukafika nyumbani, na rafiki yangu alikuwa anaweka chakula sana kwenye friji. Kwa hiyo mara nyingi kinaandaliwa huko, ananunua, anaweka, kisha anaweka kwenye friji. Tumefika na kisha kila mmoja kuchukua chakula kwenye friji, chakula safi, na kuanza kula. Na mara baada ya kumaliza kula, tukapiga stori mbili tatu na kila mmoja kuelekea katika chumba chake. Kwa kweli siku hiyo ilipita vizuri, sikuwa na wasiwasi. Wazo langu la kusema niondoke likashindikana kabisa, kwani nilitiwa moyo na lile neno ambalo alisema bosi wangu kwamba yote ni kumtanguliza Mungu. Huku nikianza kujiuliza maswali, nawezaje kuondoka na kuziacha fedha hizi? Kwani mimi nitaishia tu kuwa masikini? Hapana, nitakuwa nikimtanguliza Mungu katika kufanya kazi hapa, na wala sitojali ni vitisho gani vinavyotokea. Hapa sitaondoka, nitafanya kazi kwa bidii. Naamini hata Mungu ananisikia na ananiona, hivyo atanipigania ili niweze kuwasaidia mama yangu na baba yangu katika maisha ya usoni. Musa akaanza kwa kujifariji akisema, hatari haya maisha jamani. Haya basi ngoja nitulie, lakini sitomwambia Haya mambo yote ambayo nimekutana nayo, maana nawaza nikimwambia mama anipe ushauri, anaweza kaniambia niondoke na kuachana hiyo kazi kabisa. Hivyo sitomshirikisha hata kaka yangu au dada yangu ambaye nazaliwa naye tumbo moja, kwani mama yangu alikuwa ananipenda sana. Na nikawa nikijiuliza, nikisema nifanye chochote basi wanaweza kaniambia nirudi nyumbani. Na mimi kurudi nyumbani katika maisha yale, maisha yalikuwa ni magumu sana, hivyo nilishindwa na nikasema basi tu nianze kupambana. Basi maisha, mtazamaji na msikilizaji, yaliendelea na nikaendelea tu kuenjoy maisha na nikawa naona ni kawaida tu. Kisha nikaja nikasahau zile hali ambazo zilikuja kutokea. Ilikuwa ni siku moja ambayo sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Nilishangaa, tumetoka kazini kama kawaida, tunaendelea kupiga stori, tupo nyumbani, tunaendelea kula na kupiga stori za hapa na pale. Aliingia mdada mzuri mmoja hivi, na usiku huo hakubisha hodi, na milango tulikuwa tumefunga, na mlinzi wa getini kwa milango ile ambayo ya kwetu tulikuwa tunafunga asingeweza kufungua. Lakini nilishangaa dada mmoja anatokea katika mlango ambao umefungwa katika nyumba ile. Alipofika mle ndani akamuwao rafiki yangu na kusema, nice, kumbe kuna mgeni na haujaniambia nije nimsalimie. Hapana, tabia yako mbaya ujue, alafu nina siku sijaja kukusalimia. Nilikukumbuka sana mume wangu wa ndoto, nilikumbuka sana mume wangu wa maisha. Nimerudi tena sasa, nimekuja, nitakaa kwa siku chache tu. Na kisha yule mtu akanisalimia, shemeji, hi. Nikaitikia hi tu, karibu. Akaniambia asante, na kisha akamwambia mume wangu, twende ndani. Kwa kweli ile ilikuwa ni picha nyingine na sura nyingine. Nikaanza kujiuliza, rafiki yangu aliniambia hajaoa, nani tena? Mbona anamuita mume wake? Na kwa nini amekuja usiku saa hivi saa 5? Haya, picha likaanzia hapo. Ndipo nikaanza kufahamu kwa uchache tu maisha halisi yanayomhusu rafiki yangu. Kumbe rafiki yangu tayari ni mshirikina aliyeshindikana. Mali zote alizonazo anatumia ushirikina. Nikaanza kujiuliza, na huyo ni nani? Lakini mbona alivyokaa si kama binadamu wa kawaida? Mara ghafla mimi nilikuwa nimeendelea tu nimetulia hapo hapo ndani sebuleni. Kwa maana hiyo nilishtuka na nikapigwa na ganzi. Akatokea mdada mwingine. Pale ndipo nilishtuka, kwani niliona miguu yake ipo misili kama ya kwato za ng'ombe. Yule mtu yeye alikuja kwa shale fulani hivi, hai. Nikamjibu tu hai tu, ameondoka na kisha kuingia tena katika nyumba rafiki yangu, chumba chake kile. Nikaanza kujiuliza maswali. Wa kwanza amekuja ameingia, alafu wa pili aliyekuja ni tofauti na yule. Inawezekanaje kwa wakati mmoja alafu wote wanapitia katika mlango ule ule? Usiku huo, na zilikuwa zimepita kama ni mwezi mmoja. Kitu hicho kilikuwa ni cha kushangaza sana, na hapo ndipo ambapo nikaanza kuwaza, heri ningelijua mapema kwamba yote ni haya, ningeondoka nyumbani mapema, maana hapa nitaanza kuteseka. Sikulala wala sikupata usingizi usiku huo. Nikainuka nikaelekea chumbani kwangu, lakini nilichokuta chumbani kwangu kilikuwa ni cha kutisha na ajabu kidogo. Nikamkuta mwanamke yule ambaye alinipita wakati ule amelala katika kitanda changu. Nimefika kule akaniita, mume wangu, karibu sana. Ya kusikitisha sana, lakini natamani nisizungumze, ila kwa sababu natamani na wengine waweze kujifunza, acha tu nizungumze. Nilipiga kelele na kisha yule mtu akanifuata akaniambia, wewe, hapa haturuhusiwi kupiga kelele zozote. Unapiga kelele kwani unanionaje? Mimi natisha? Nikamwambia hapana, kwani mimi bado sijaoa. Oh, mimi ndo mke wako kuanzia sasa. Utakuwa ukiishi na mimi na utakuwa ukilala na mimi, lakini jua hatuwezi kufanikiwa kupata watoto, na Hivi karibuni na mpango wa kwenda kutambulisha nyumbani. Na naomba usije ukamwambia mtu yeyote yule. Labda tu umwambie rafiki yako. Na mtu mwingine tu usije ukamwambia, wala baba yako, mama yako, wala dada zako, marafiki zako. Na utakapojaribu kufanya hivyo basi ndio utakuwa mwisho wako wa kuishi. Nilivuta pumzi ndefu sana na kuanza kusema ndio yamekuwa haya. Mimi Musa, hatima yangu ya maisha ndo haya. Mtazamaji na mfuatiliaji wa MJ Media, unahisi angechukua maamuzi ya kusema ondoke usiku ule, angekutana na vitimbi vyote hivyo ama ingekuwaje? Basi tayari ndo amekwisha kukutana nayo. Hana namna nyingine ya kusema atafanya. Je, atajinasuaje? Na ameambiwa akimwambia mtu yeyote yule maisha yake yapo hatarini. Na sasa hivi yule hatujui ni nani, kama ni jini, kama ni pepo, kama ni nani, na amesema yeye ndo mke wake. Na Musa hajawahi kuwa na mke. Na Musa bado ni kijana mdogo, ana miaka 17. Ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, hakikisha umesubscribe, like, comment, share ili uzidi kuupata. Lakini pia hapa ni darasa tosha la kujifunza. Si kila utajiri unamuona mtu na unatamani uwe kama tajiri kama yule. Pambana, mtafute Mungu wa bidii. Yaani huku unapambana, lakini endelea kumtanguliza Mungu. Yote yanawezekana.